Mogeni Kaire. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe jameni. Aya, tuweke hii mabango chini tafadhali, marafiki zangu, mabango tuweke chini. Mimi kwanza nataka niwashukuru watu wa hapa Tharaka Nithi. Nyinyi mnajua Tharaka Nithi ni mahali pa historia. Uchaguzi Kenya haiwezi kumalizika kabla Tharaka Nithi ijasema. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nakuja hapa kwa unyenyekevu niwaambie watu wa Tharaka Nithi, mimi na ndugu yetu Rais Uhuru Kenyatta tulikuja hapa kwenu tukaomba nyinyi kura yenu, mkatupatia, na ndio tukaunda serikali ya Kenya. Mimi nimekuja hapa kusema asanteni sana Tharaka Nithi. Narudia tena kusema asanteni sana. Tunaelewana jameni? Na ndio tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunajenga Kenya lazima tujenge Tharaka Nithi. Si ni kweli? Mimi najua ya kwamba hapa Tharaka Nithi hatukukuwa hata na college moja ya teknolojia. Sasa tumejenga college ya Tharaka, tumejenga college ya hapa kwenu Chuka, na tumejenga college ya kule Mara. Tuko na technical training colleges tatu mpya ya vijana hawa watafute ujuzi wa ufundi na teknolojia ndio waweze kujipanga na ajira tukienda mbele. Hapa Tharaka Nithi watu walikuwa na stima walikuwa watu 20,000. Leo tumefikisha watu 65,000. Na mimi nataka niwaambie watu wa Tharaka Nithi, hiyo mpango ya kuunganisha stima haiwezi simama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnanielewa? Mnanielewa? Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba mabarabara za hapa lazima tujenge. Kuna zile tumejenga zimekamilika, kuna zingine ambazo hazijakamilika. Mimi nataka niwaambie hivi, Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa. Mimi nasimama hapa mbele yenu, hii barabara yenu ya kutoka Kubugua hapa kwenda Mukuuni mpaka Itugururu, kabla ya mwezi wa 6 contractor atakuwa hapa aanze kujenga hii barabara. Tunaelewana? Na hata wakikwamisha wasifike tarehe 10 mwezi wa 8 baada ya uchaguzi, mimi nitakuja mwenyewe kuhakikisha kwamba hii barabara imetengenezwa na imewekwa lami. Tunaelewana? Ile barabara yenu ya kutoka Chuka kwenda Kareni tuliwaahidi, na Waswahili wanasema ahadi ni nini? Mimi nawaambia tayari tumetoa yule mwenye alikuwa pale, tumeadvertise tena na tumetafuta contractors watatu, ndio hiyo kazi itembee haraka. Na mimi nataka niwaambie kufikia tena mwezi wa 6 hiyo barabara itakuwa imeanza, na isipoanza baada ya uchaguzi mimi mwenyewe nitakuja nisimamie mpaka hiyo barabara itengenezwe. Tunaelewana jameni? Tunaelewana watu wa Chuka? Mimi nakumbuka pia tuko na barabara ya Keria kwenda Magutuni. Hiyo barabara vile vile haijaanza na haijakamilika. Na tuko na barabara ya kutoka Chogoria kwenda Weru. Tunaelewana? Na ile barabara ingine mheshimiwa amesema ile inatoka Meru ambayo imekwama pale Iriga. Mimi nataka niwaambie tutaitoa hiyo barabara Iriga ikuje Kiambombo, ikuje Kiang'ondu, ikie Kiamorioke mpaka ifike kule Runyenjes. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Ndio mimi nataka niwaulize watu wa hapa Tharaka. Tunaelewana? Watu wa Tharaka Nithi, hiyo kazi yote tutafanya, Lakini si mnajua awamu ya serikali tuliyounda inaisha mwezi wa 8? Mimi nauliza nyinyi, mko tayari tuunde hiyo serikali ingine? Mko tayari? Mimi nataka niwaulize nyinyi, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati mumesemaje? Mumekataa tupangwingwi? Ati mumesemaje? Si mnajua hata leo kuna watu kwa mahoteli na maofisi Nairobi ati wanataka kutupanga na mtu ya kitendawili. Mimi nawauliza, wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa maofisi na mahoteli ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Wacha mimi niwaulize. Mimi niwaulize. Si wale jamaa wanajaribu, Uhuru Kenyatta anajaribu kupanga wale jamaa? Mimi nawauliza, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye. Kitendawili alisimama na yeye? Yule mtu watermelon alisimama na yeye? Wale wengine wote walisimama na yeye? Si mimi hapa ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Waswahili wanasema heshima si utumwa bwana. Ama namna gani? Tunaelewana? Na Waswahili pia inasema wema ulipwa na wema. Ama ni aje? Tuko pamoja? Mimi nawauliza, hata kama tumekosa akili, hata kama tumekosa mpango, sisi watu milioni 8, si ndio tuliunda serikali 2013? Si ndio tuliunda serikali 2017? Mimi nawauliza, yani mnataka kuniambia watu milioni 8 ati tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili aongoze sisi? Ah, bwana, sio ni madharau makubwa sana? Sio ni matusi makubwa sana? Ama namna gani watu wa Meru? Na sasa mimi nawauliza, kwani kitendawili ni mtu mgeni kwetu? Si kitendawili tunamjua ama hatumjui? Si tunamjua kitendawili? Si ni ule mtu wa fujo? Si ni ule mtu wa kubeba mawe kupiga wengine? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule wa tibi mtialala na ria? Huyo ndiye ataongoza Kenya kweli? Ah, my friends, tafadhali mtuheshimu kidogo. Huyo jamaa hawezi. Hata nyinyi watu wa Chuka, mkiangalia ule jamaa wa kitendawili, hata kwa macho yenu, anawezana na hii kazi ya Kenya kweli? Ah, please. Ah, tafadhali bwana. Ama namna gani watu wa Chuka? Tumeelewana? Wale watu wawache kusumbua huyo mzee. Huyo mzee ni mzee wa kwenda nyumbani, na tutamuweka kwa wheelbarrow tumsukume mpaka Bondo aende apumzike. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Nyinyi ni watu wa Kenya Kwanza. Hebu nione kwa mkono wale wanasema sisi tumeelewana, tuko pamoja. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi watu wa Chuka, nataka nimwambie ndugu yangu Muthomi Njuki, wewe umesimama hapa leo kwa ujasiri na ushujaa. Magavana wengi Kenya wameuziwa uoga, wamekuwa wametishwa, na mimi nataka niseme wale ambao wanataka kumpangia huyu Muthomi Njuki ati kwa sababu ameungana na UDA, ati awekewe kesi, ati aletewe DCI, ati aletewe EACC, ati aletewe KRA, wafanye kesho, kwa sababu huyo Muthomi Njuki Ameungana na UDA, na sisi sio watu wa kutishwa. Ama namna gani bwana? Mabango tuweke chini kidogo, tuweke mabango chini. Nataka tuweke mabango chini. Tunaelewana? Wacha mimi niwaambie wapinzani wetu, wacheni kutumia DCI na EACC na KRA kushurutisha Wakenya. Hii ni Kenya, nchi huru, na mtaona cha mtema kuni tarehe 9 mwezi wa 8, kwa sababu Wakenya wamekataa vitisho, wamekataa intimidation, wamekataa threats na blackmail. Wakenya watajiamulia wenyewe. Nyinyi mtajiamulia ama mtatishwa na hawa watu wazembe? Hawa watu tunawaambia Kenya sio yao peke yao, Kenya ni yetu sisi zote. Ama namna gani, watu wa Tharaka Nithi? Na mimi nataka niwaambie wale MCAs wote na wale wote ambao Kenya mzima ambao wametishwa na hawa watu matapeli na wakora, tunatawaambia chuma chenu kimotoni. Tunaelewana jameni? Wacha nichukue nafasi hii niite mjumbe wetu wa hapa, Bwana Pato. Wapi nduru ya Pato?
Asanti, asanti naibu ya rais, tusikizane sana. Tukisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Tukisema Pato tunasema tano tena. Pato! Pato! Tukisema Njuki tunasema tano tena. Njuki! Njuki! Na tukisema William Ruto tunasema tano fresh ya kazi. William Ruto! Asante sana jameni, nataka kusema hivi naibu ya rais, sisi tumefurahi kukuwa na wewe hapa leo tena. Ile siku ingine ulitutembelea hapa na ukaahidi kwamba utakuja mchana. Si amekuja mchana? Si alisema atakuja mchana? Mumesikia mambo ya barabara ya Mukooni? Mumesikia tutaweka barabara kule msitu? Mumechukua Chuka Kareni tunaweka barabara. Na naibu ya rais, hawa watu wamekuwa wakiomba sana kutengenezewa milk processing plant. Na kwa sababu wewe tunakupea uongozi come August, utatutengenezea hiyo ndio siweze kuwa na pesa. Tunakubaliana watu wetu? Na jambo ya mwisho, naibu ya rais, tumesikia wale watu wakisema kwamba gavana yetu Njuki akiingia UDA watakuja kukamata yeye. Nataka munisikize leo watu wangu, tunawaambia wadhubutu, watajua kwamba Njuki ako na watu wake, na mimi ndio nitaongoza hii kaunti ya Tharaka Nithi. Na tunataka kuambia State House kwamba we are fed up with intimidations. We are comfortable with our governor. Waende wapange wao, wanapanga waazimio. Na watu wetu nataka kuambia msidanganywe, ati mtu anakuja mimi ni PNU, ati mimi ni BAS, mimi ni Jubilee. Wale watu wanaomba kiti ya rais ni wawili, ni William Ruto na yule mzee mwingine anaitwa Raila Odinga. Sisi ni watu wa Ruto ama wa Raila? Sisi ni watu wa nani? Kiti ya mwisho nataka kuambia rais wetu, pale Sagana alisema kwamba ati anaona William ni mzuri, lakini William angoje kidogo. Sisi tunamwambia tunataka William like yesterday akuwe rais yetu. Wangapi tunakubaliana tutapea William kura?
Haya. Huyu baba yao anaitwa Kareke Mbiuki.
Tuachuka, mko tayari kupatia Muthomi Njuki tano tena? Mnataka nimuendelee kumshikilia pande ya Mara? Wacha nione nduru ya mheshimiwa gavana wetu na Pato na Nkatha. Asante sana.
Haya, tuko na huyu mama.
Tharaka Nithi oye! Tharaka Nithi oye! UDA! Kazi ni kazi. Woman Rep tunasema saa hii ni Kathomi.
Haya,
Tutachagua viongozi wa UDA. Mama County ni nani? Mamino. Mamino. Asanti.
Haya, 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 watu wa Chuka, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi ni George Gitonga Murugara, mbunge wa Tharaka. Tharaka tunasema ni William Samoei Ruto.
Haya, tuko na Mheshimiwa Ragwa.
Halo, watu wa kwetu tu, hata sisi tumesema huko kwetu ni Mheshimiwa Samoei Ruto na seneta ni Samuel Mbairagwa.
Tuko na Mo Fire.
More fire! More fire! More fire! Ruto! Ruto! Tharaka Nithi ni nani Ruto? Seneta wenu, seneta wenu. Thank you. Thank you, brother.
Watu wa Tharaka Nithi hamjamboni. Watu wa Tharaka Nithi hamjamboni tena. Mimi
Magumoni Ward, na tumekuja hapa leo kwa sababu Muthomi Njuki hakuwa ameingia kwa chama ya UDA kwa njia ya official. Mheshimiwa Naibu Rais, sababu sikuwa nimeingia chama, nilikuwa nimetekwa nyara na wale wangwana wengine wa pande ile. Siku moja wakaniambia wamenitumia mgeni wa serikali nimungojee pale Chuka Town atiasalimie watu wa Tharaka Nithi. Hiyo siku Mheshimiwa Naibu Rais, mimi sijaiona kitu kama sinema, kwa sababu tuliingia pale Chuka Town, watu ambao wanakuanga wamechangamka kuona sisi waliniangalia kama picha, wakaniangalia kama sanamu, kwa sababu ya ile mtu tulikuwa tumetembea na yeye pale. Walikuwa wananiangalia hivi bila kuocheka, bila kuongea, bila kupiga makofi. Alafu Mheshimiwa Naibu Rais, nilipotoka hapo, hao watu waliniambia, walinyamaza kwa sababu nilikuwa nimekaa kama mtu amepeleka nyani katika soko ya mbuzi. Wakaniambia kama mimi nataka kiti katika Tharaka Nithi, nitafute Mheshimiwa Naibu Rais na wale wajumbe wangu na Bwana Kindiki walikuwa wameingia UDA, wakaniambia niende huko, na mimi nikasema siwezi ingia UDA usiku, ama kama nimejificha nitaingia UDA mchana barijichi, kama kila mtu Kenya anaangalia. Na pia Mheshimiwa Naibu Rais, nikasema siwezi ingia kwa ile chama peke yangu, kasema nitaingia na wale wangwana wote wa Tharaka Nithi ambao wangependa kusimama viti kuipitia chama ya UDA.
Na kwa heshima yako ningependa nikwambie, waliniambia nikiingia kuja tukusindikisha ufike kule State House. Wameomba kwamba miaka ya 5 ya kwanza, badala ya kupeleka pesa kujenga reli ingine na kujenga ghorofa, uletee hawa SMEs na mabiashara ndogo ndogo pesa ndio wajenge biashara zao waweze kulipa ushuru, ndio hiyo miaka ingine 5 ujenge reli ingine. Alafu pia nikasikia kwamba
Hiyo ndio unaita bottom up.
Hawa tunaanza na wao, tutamaliza na wale wakubwa, si ni namna hiyo watu wetu?
Wakaniambia pia tukikupatia
kiti mheshimiwa.
Nani atampeleka?
Bwana Yesu asifiwe. Leta wa mwito wa monondo na bagitekia msina aragatunga. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. UDA. Asante sana. Yetore ya kwambita Wazaka Limpanda Kithure, naomba kiti ya MCA ya Kariga Ward. Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe. Kamwere ni antu ba Chuka. Wona bwatugwithia na nara Tharaka turiuga i Muthomi Njuki. Ukethira batubeteretie. Kwogu imwereni Tharaka turiuga i Muthomi Njuki. Iromba giti kia MCA kia Kariga Ward.
Harambee! Harambee! Mbitawa Nyaga Marengo, aspiring MCA, Mukothima Ward. Asanteni sana.
UDA! UDA! Naitwa Anita Karemi Mbao, MCA Mariani Ward.
Bwana Yesu asifiwe! Naitwa SK Njagi, Mukothima aspirant.
Tafadhali, nawaomba, ngoja, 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 msikaribie kwa ndege tafadhali. Ni very dangerous kukaribia hapo. Tafadhali msikaribie hapo.
Wewe, kirenia nini na nyawa karibia ndege? Okirenia, okirenia, kwa na ndege ara tafadhali. Okirenia, kirenia ni. Kirenia ni, kirenia ni. Leo kwa ndege ara tafadhali, kirenia ni ogore. Rogama ogore. Rogama ogore. Okay. Okirenia ni tafadhali. Msiende kwa ndege. Yaani tuombe kwa tafadhali, watu wa Tharaka Nithi, sisi ni watu wa heshima na tunawaomba msiende kwa ndege.
Bwana asifiwe. Mugeni Morris Mwenda Kanga, Karingani Ward. Morris Mwenda Kanga, Karingani Ward. Mbarikiwe sana. Wananchi watukufu, hamjambo? Harambee! Rais wetu ni nani? Kennedy Kamunyo, Marimanti Ward. Asante.
Haya, asante sana. Harambee! Harambee! Igombe wa Jona, Raila.
Harambee! Igombe wa James Kemi, incoming MCA Chiakariga Ward.
Haya, haya, haya. Weka mabango chini tafadhali. Kumbuka kuna ile kamera zile. Weka chini, weka chini, weka chini. Haya, haya. Haya, harambee! Harambee! Asanteni sana. Sasa tunakaribia kumaliza, sivyo? Tukiwa hapa sasa, Deputy President Hustler ameingia, alafu ameingia na governor, alafu ameingia na Professor Kindiki, Nimwalike Njuki, gavana, karibu.
Asante, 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 asante mheshimiwa. Harambee!
UDA, Kenya Kwanza. Asante sana, naomba tuweke hiyo vitu chini, tuweke chini zote. Mheshimiwa Naibu Rais ameona wale wamesimama, hata wale anaketi anawajua wote.
Hakuna mtu ajui hapa saa hii amejua.
Mheshimiwa Naibu Rais, hapa ni Kibugua Town katika Magumoni Ward, na tumekuja hapa leo kwa sababu Muthomi Njuki hakuwa ameingia kwa chama ya UDA kwa njia ya official. Mheshimiwa Naibu Rais, sababu sikuwa nimeingia chama, nilikuwa nimetekwa nyara na wale wangwana wengine wa pande ile. Siku moja wakaniambia wamenitumia mgeni wa serikali nimungojee pale Chuka Town atiasalimie watu wa Tharaka Nithi. Hiyo siku Mheshimiwa Naibu Rais, mimi sijaiona kitu kama sinema, kwa sababu tuliingia pale Chuka Town, watu ambao wanakuanga wamechangamka kuona sisi waliniangalia kama picha, wakaniangalia kama sanamu, kwa sababu ya ile mtu tulikuwa tumetembea na yeye pale. Walikuwa wananiangalia hivi bila kuocheka, bila kuongea, bila kupiga makofi. Alafu Mheshimiwa Naibu Rais, nilipotoka hapo, hao watu waliniambia, walinyamaza kwa sababu nilikuwa nimekaa kama mtu amepeleka nyani katika soko ya mbuzi. Wakaniambia kama mimi nataka kiti katika
Kata Tharaka Nithi,
nitafute Mheshimiwa Naibu Rais na wale wajumbe wangu na Bwana Kindiki walikuwa wameingia UDA, wakaniambia niende huko, na mimi nikasema siwezi ingia UDA usiku, ama kama nimejificha nitaingia UDA mchana barijichi, kama kila mtu Kenya anaangalia. Na pia Mheshimiwa Naibu Rais, nikasema siwezi ingia kwa ile chama peke yangu, kasema nitaingia na wale wangwana wote wa Tharaka Nithi ambao wangependa kusimama viti kuipitia chama ya UDA. Na kwa heshima yako ningependa nikwambie, waliniambia nikiingia UDA tukusindikisha ufike kule State House. Wameomba kwamba miaka ya 5 ya kwanza, badala ya kupeleka pesa kujenga reli ingine na kujenga ghorofa, uletee hawa wasanii na mabiashara ndogo ndogo pesa ndio wajenge biashara zao waweze kulipa ushuru, ndio hiyo miaka ingine 5 ujenge reli ingine.
Alafu hiyo ndio unaita bottom up.
Pia nikasikia kwamba Hawa tunaanza na wao, tunamaliza na wale wakubwa, si ni namna hiyo watu wetu?
Wakaniambia pia tukikupatia
kiti Mheshimiwa Naibu wa Rais in August, Tharaka Nithi kama huwa saa ingine inasahaulika kwa sababu ile miradi yote ulianza mkiwa na mtukufu rais ya barabara zetu zote, mpaka wa leo hakuna barabara moja ambayo imeisha katika hii kaunti, yote imekwama. Barabara ya Magutuni, barabara ya kwenda Chuka Kareni, barabara ya kwenda Chiakariga Marimanti, barabara ya kwenda Chogoria Weru, barabara ya kutoka hapa Kibungu kwenda Ituguru, zote zimekwama. Wakaniambia
ndio waweze kuwa wanatembea na barabara nzuri wakiwa wananchi wako. Na pia wakaniambia hawa wangwana, hawa ni wakulima wa maana sana wa maziwa ya ng'ombe, lakini maziwa wao huwa inafika sokoni na bei mbaya. Wakasema wajengewe milk processing plant ili wakuwe wanauza maziwa yao kwa bei rahisi, kwa bei nafuu, wakati wametumia pesa kidogo kutumia. Hiyo ni kweli ama urongo, watu wetu?
Na mwisho kabisa wakaniambia ukipatiwa kiti ya rais mwezi wa 8, Mheshimiwa Naibu Rais, ile barabara imetoka Meru na pande ya kule nyuma ya Nyayo T-Zone imekuja ikakwama pale pale inaitwa Iriga kwa wale kule Mara constituency kwa Kareke Mbiuki. Hiyo barabara uwaundie, ipitie Kiang'ondu, ipitie Midhero, ipitie Kiamuriuki, itokee kule Nyeri. Pale inaitwa Runyenjes, pole, ipitie Runyenjes. Na ndio sasa nasema kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Naibu Rais, mimi nitavaa kofia leo. Niliambiwa na wale wangwana wengine na kuanga na serikali ambayo iko deep kwamba nikivaa kofia watakuja kunibeba. Nikasema nataka kuvaa saa hii na wakuwe karibu wanibebe kwa sababu niko tayari kubebwa. Bora wakinibeba wasiniue, waniweke hata kama ni siku 3 ama 4, waniwachilie nirudi kwa wananchi tupate tuendelee kufanya kazi yetu. Hiyo niko tayari. Naomba kwa sababu ya hiyo sasa niite wale, niite kwa kupitia kwa permission yako Mheshimiwa Naibu Rais, hii kichwa iko tayari kuwekwa kofia UDA, ndio nikuwe mwanachama mbele ya wananchi mchana. Thank you, thank you very much. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Na Mheshimiwa Naibu Rais, sasa kwa sababu siko peke yangu, niko na watu kadhaa ambao wangependa kutembea na sisi kwa UDA. Ningependa wale wote wamesimama na UDA wapige foleni hapa.
Tukaomba nyinyi kura yenu mkatupatia, na ndio tukaunda serikali ya Kenya. Mimi nimekuja hapa kusema asanteni sana Tharaka Nithi. Narudia tena kusema asanteni sana. Tunaelewana jameni? Na ndio tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunajenga Kenya lazima tujenge Tharaka Nithi. Si ni kweli? Mimi najua ya kwamba hapa Tharaka Nithi hatukukuwa hata na college moja ya teknolojia. Sasa tumejenga college ya Tharaka, tumejenga college ya hapa kwenu Chuka, na tumejenga college ya kule Mara. Tuko na technical training colleges tatu mpya ya vijana hawa watafute ujuzi wa ufundi na teknolojia ndio waweze kujipanga na ajira tukienda mbele. Hapa Tharaka Nithi watu walikuwa na stima walikuwa watu 20,000. Leo tumefikisha watu 65,000. Na mimi nataka niwaambie watu wa Tharaka Nithi, hiyo mpango ya kuunganisha stima haiwezi simama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnanielewa? Mnanielewa? Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba mabarabara za hapa lazima tujenge. Kuna zile tumejenga zimekamilika, kuna zingine ambazo hazijakamilika. Mimi nataka niwaambie hivi, Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa. Mimi nasimama mbele yenu, hii barabara yenu ya kutoka Kubugua hapa kwenda Mukuuni mpaka Itugururu, kabla ya mwezi wa 6 kontrakta atakuwa hapa aanze kujenga hii barabara. Tunaelewana? Na hata wakikwamisha wasifike tarehe 10 mwezi wa 8 baada ya uchaguzi, mimi nitakuja mwenyewe kuhakikisha kwamba hii barabara imetengenezwa na imewekwa lami. Tunaelewana? Ile barabara yenu ya kutoka Chuka kwenda Kareni tuliwaahidi, na Waswahili wanasema ahadi ni nini? Mimi nawaambia tayari tumetoa yule mwenye alikuwa pale, tumeadvertise tena na tumetafuta contractors watatu, ndio hiyo kazi itembee haraka. Na mimi nataka niwaambie kufikia tena mwezi wa 6 hiyo barabara itakuwa imeanza, Na isipoanza baada ya uchaguzi, mimi mwenyewe nitakuja nisimamie mpaka hiyo barabara itengenezwe. Tunaelewana jameni? Tunaelewana watu wa Chuka? Mimi nakumbuka pia tuko na barabara ya Keria kwenda Magutuni. Hiyo barabara vile vile haijaanza na haijakamilika. Na tuko na barabara ya kutoka Chogoria kwenda Weru. Tunaelewana? Na ile barabara ingine mheshimiwa amesema ile inatoka Meru ambayo imekwama pale Iriga. Mimi nataka niwaambie tutaitoa hiyo barabara Iriga ikuje Kiambombo, ikuje Kiang'ondu, ikuje Kiamorioke mpaka ifike kule Runyenjes. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Ndio mimi nataka niwaulize watu wa hapa Tharaka. Tunaelewana? Watu wa Tharaka Nithi, hiyo kazi yote tutafanya, lakini si mnajua awamu ya serikali tuliyounda inaisha mwezi wa 8. Mimi nauliza nyinyi, mko tayari tuunde hiyo serikali ingine? Mko tayari? Mimi nataka niwaulize nyinyi, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati mumesemaje? Mumekataa tupangwingwi? Ati mnasemaje? Si mnajua hata leo kuna watu kwa mahoteli na maofisi Nairobi ati wanataka kutupanga na mtu ya kitendawili. Mimi nawauliza, wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa maofisi na mahoteli ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Wacha mimi niwaulize. Mimi niwaulize. Si wale jamaa wanajaribu, Uhuru Kenyatta anajaribu kupanga wale jamaa. Mimi nawauliza, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye. Kitendawili alisimama na yeye? Yule mtu watermelon alisimama na yeye? Wale wengine wote walisimama na yeye? Mimi hapa ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Waswahili wanasema heshima si utumwa bwana. Ama namna gani? Tunaelewana? Na Waswahili pia inasema wema ulipwa na wema. Ama ni aje? Tuko pamoja? Mimi nawauliza, hata kama tumekosa akili, hata kama tumekosa mpango, sisi watu milioni 8, si ndio tuliunda serikali 2013? Si ndio tuliunda serikali 2017? Mimi nawauliza, yani mnataka kuniambia watu milioni 8 ati tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili aongoze sisi? Ah, bwana, sio ni madharau makubwa sana? Sio ni matusi makubwa sana? Ama namna gani watu wa Meru? Na sasa mimi nawauliza, kwani kitendawili ni mtu mgeni kwetu? Si kitendawili tunamjua ama hatumjui? Si tunamjua kitendawili? Si ni ule mtu wa fujo? Si ni ule mtu wa kubeba mawe kupiga wengine? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kujiapisha? Si ule anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule wa timu mjala ya Naria? Huyo ndiye ataongoza Kenya kweli? Ah, my friends, tafadhali mtuheshimu kidogo. Huyo jamaa hawezi. Hata nyinyi watu wa Chuka mkiangalia ule jamaa wa kitendawili, hata kwa macho yenu anawezana na hii kazi ya Kenya kweli? Ah, please. Ah, tafadhali bwana. Ama namna gani watu wa Chuka? Tumeelewana? Wale watu wawache kusumbua huyo mzee. Huyo mzee ni mzee wa kwenda nyumbani, na tutamuweka kwa wheelbarrow tumsukume mpaka Bondo aende apumzike. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Nyinyi ni watu wa Kenya Kwanza.
Hebu nione kwa mkono wale wanasema sisi. Tumeelewana? Tuko pamoja? So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi watu wa Chuka, nataka nimwambie ndugu yangu Muthomi Njuki, wewe umesimama hapa leo kwa ujasiri na ushujaa. Magavana wengi Kenya wameuziwa uoga, wamekuwa wametishwa, na mimi nataka niseme wale ambao wanataka kumpangia huyu Muthomi Njuki ati kwa sababu ameungana na UDA, ati awekewe kesi, ati aletewe DCI, ati aletewe EACC, ati aletewe KRA, wafanye kesho, kwa sababu huyo Muthomi Njuki ameungana na UDA na sisi sio watu wa kutishwa. Ama namna gani bwana? Mabango tuweke chini kidogo, tuweke mabango chini. Nataka tuweke mabango chini. Tunaelewana? Wacha mimi niwaambie wapinzani wetu, wacheni kutumia DCI na EACC na KRA kushurutisha Wakenya. Hii ni Kenya, nchi huru, na mtaona cha mtema kuni tarehe 9 mwezi wa 8, kwa sababu Wakenya wamekataa vitisho, wamekataa intimidation, wamekataa threats na blackmail. Wakenya watajiamulia wenyewe. Nyinyi mtajiamulia ama mtatishwa na hawa watu wazembe? Hawa watu tunawaambia Kenya.